Waamuzi 6:25. Alafu inakuja Mwanzo 15. Yaani watu wapate pamoja, watasoma lakini wapate, ibebe pia ibada ya leo. Isaya. Tumeshasoma kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7. Inazungumzia habari ya kafara na dhabihu juu ya madhabahu zitakubaliwa. Twende tena Waamuzi 6:25. Nisomee.
Neno la Mungu linasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
Aha. Mtwae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
madhabahu ya Baali,
Aha.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa,
Ndio. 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 Okay, ukamtoa yule ng'ombe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni kabisa
kwa kuni za ile Ashera
za ile miti miti yote ambayo umekusanya, mchome huyo ng'ombe mbele za Bwana, mteketeze awe sadaka kuteketezwa.
ulioikata.
Sasa angalia hapo, kwa sababu kuna sadaka za aina nyingi hizi za kuteketeza. Kuna sadaka ambayo inaweza ikatolewa ni sadaka ya kuteketeza, ni sadaka dhabihu, lakini sio inateketezwa. Itatolewa lakini italiwa na makuhani au hata na watu. Lakini kuna sadaka ambayo unaitoa, anayekula ni huyo ambao umemtolea, ni Mungu. Ndio hii ya kwako. Ambavyo anataka kumpa Mungu chakula.